Ni nini?
Unakuanga na miaka ngapi, Marcus?
Lydia, nitakublock. Naona hii kushikashika hizi simu zako zinaanza kufanya unaniuliza swali za ujinga. Hiyo ni nini sasa unaniuliza?
Unajua unakuanga mzazi na wewe ni mzazi wa kijana ama ujuangi?
So?
Mbona unatumia pesa zako kama mtoto wa campus?
Sasa hiyo imetoka wapi?
Ama unafikiria si kuona hiyo fridge ilikuwa kwa hiyo picha mlipiga na Ryan? Eh? Na usijaribu ndanganya hapo si kwako, najua kwako, Marcus.
So fridge nilinunua imefanya nini?
Fridge ya tudo unafanyia nini? Tudo Marcus, fridge ya tudo unafanyia nini? Eh? Ama siku hizi umekuwa mama una express maziwa ukiweka kwa fridge ndio isiharibike? Oh, ama umenunua tu ndio ukileta hao mama wako kwa nyumba unaweka mmoja kwa fridge ndio wasipatane, si ndio? Na usifikirie sijui bei ya hiyo fridge, Marcus. Nilienda mpaka kwa supermarket nikaona hiyo ni fridge ya 170,000. 170,000 unafanyia nini, Marcus? Eh? Unanunua fridge ya 170,000 ndio uweke maziwa ya 50 bob isiharibike? Eh? Na sio hiyo tu. Juzi juzi hapa Ryan amekuja akaniambia ati, "Oh, mami, I was watching Cocomelon on daddy's TV. It's the whole wall." Yaani uko na TV mpya, Marcus, si ndio? Eh?
Ni nini inanizuia kununua TV? Eh?
Yaani kuanzia January umespend over 500,000 kununua vitu za ujinga na Comfort Homes wako na mashamba za kuanzia 350,000, Marcus, si ndio? Eh? Wanaume wenzako wanaamka kila siku kwenda site visit Isinya, Kisaju, Kitengela. Wewe umejitandaza kwa nyumba umekelea miguu juu ukiwatch 76 inch, Marcus. Saa hizo uko na homa juu ya hizo mamaziwa zako mbaya mbaya umekunywa za fridge.
Let me ask you, nani alisema mtu hawezi nunua fridge na anunue shamba? Eh? Nani alisema mtu hawezi nunua TV hata kama nimenunua 1000 inch na bado ninunue shamba? Eh? Nani amesema shamba ni substitute ya fridge? Mimi nitaspend pesa zangu venye nataka. Umesikia we mama? Eh? Hata nikipenda kununua ndege leo nitanunua. Unione hapa na chopa na unione bado na shamba. Sawa sawa? Usiniambie venye nitatumia pesa zangu. Kwanza hebu nitumie brochure ya Comfort Homes.